Lakini hongereni kwa ushindi wa jana, ijapo maneno ni mengi bado mtandaoni.
Sahihi kabisa.
Wachambuzi wanasema kwamba Yanga haijacheza vile ambavyo inatakiwa icheze, na pia nimeona jana umesema ngoja waseme, na yote anayesema unamruhusu aseme, lakini target yenu pia tunakwamba hujasema target yenu ni ipi.
Okay. Sahihi kabisa. Sahihi kabisa. Unajua ni wachambuzi kazi yao ni kuchambua, si ndio bwana eh? Wanatazama mechi baadaye wanakwenda kuchambua. Kwa kama kuna mtu anaona kwamba Yanga haijacheza vibaya na si jambo baya, aunde timu yake tucheze nayo, yeye aje atufunge. Bwana ni pesa tu hiyo. Unga timu yako, njoo ucheze na sisi, njoo tufunge. Sisi hatucheze vizuri. Sawa, hatuna shida. Njoo timu yako inacheza vizuri tucheze nayo. Tutawasubiri sisi, hatuna shida.
Lakini kusema mwawacha waseme.
Hiyo ni haki ya mtu shefa. Nchi yenyewe imeruhusu watu kuongea, watu wameruhusiwa kutoa maoni. Kwa hiyo acha watu watoe maoni, hatumzuii mtu yeyote atoe maoni. Yeye atoe maoni yake, akimaliza achukue timu yake inayocheza vizuri ailete mbele tucheze nayo. Simple kama hivyo.
Sasa tumerejea Dar es Salaam hivi sasa, mipango ikoje? Bado mna mechi nyingine ngumu mbele ya JKT Tanzania, pengine haijakuwa rahisi kuja na timu kama JKT Tanzania.
Sio tu ishu ya JKT haijawahi kuwa rahisi, ni ishu ya nyakati zenyewe. Nyakati zenyewe. Sasa hivi ratiba ilivyo, unacheza mechi, unasafiri kama hivi siku ya leo, kesho unafanya mazoezi ya kwanza na ya mwisho kuelekea kwenye mechi inayofuatia. Kwa sisi tumetoka Ruangwa, tumekuja Nachingwea, tumechukua ndege, tumekuja mpaka Dar es Salaam. Sasa hivi saa 8 kama na nusu watu wanakwenda kupumzika. Kesho tunakwenda kwenye maandalizi ya kwanza na ya mwisho. Na kitaalamu ilibidi kesho ionekane tu siku ya kurecover, lakini kesho tutafanya maandalizi ya kwanza na ya mwisho. Jumatano saa 10 mechi nyingine KMC Complex. Na ndio maana mimi nawaambia wanayanga, hizi ni nyakati za ubingwa hizi. Bingwa ndio nyakati ile inaonekana hizi. Bila kama huu ndio unamuona mtu mwenye viashiria vya ubingwa. Kuna nyakati kwenye msimu utacheza mpira wa kuburudisha, na kuna nyakati kwenye msimu utacheza mpira wa matokeo. Inayofika hatua ratiba inakwambia ucheze kila baada ya siku 3, yaani safari mechi, safari mechi, hapo unatafuta matokeo. Na ndio Yanga tunawatafuta hapo. Kwa hiyo sisi muda huu hata ikitokea siku beki wakafunga goli na tumbo, tutashangilia, limetumia pointi 3. Ikatokea siku bahati mbaya upige mpira Dube ukamgonga mgongoni ukaingia, tutashangilia ni pointi 3, tukakaa vizuri kwenye msimamo. Mambo yakishatulia haya, entertainment itarudi. Kwa tofauti ya bingwa na mtu ambaye sio bingwa ni nyakati kwenye msimu. Ligi ni marathon. Hii mechi ya jana mechi ya ngapi? Mechi sio ya 8, sio ya 9 tumecheza ya 9. Kwa bado kuna mechi 21 huko mbele. Lazima ucheze kwa kuangalia momentum ya timu ilivyo, una protect na majeraha ya wachezaji wasiumie, unaangalia pia na mpinzani anayekuja mbele. Kwa hiyo sasa hivi tukiona hivi kama hatufurahishi, na sio jukumu lako kufurahi sisi tukicheza. Si jukumu letu ni kufurahi, tupate matokeo mazuri, tunaondoka mbele. Masuala ya sisi kukupendezesha wewe tushayaacha kwa sasa hivi. Sasa hivi tunapendezesha msimamo. Msimamo ukipokea ukaa juu, alhamdulillah.
Jana kuna watu wamefurahi sana, kumbe nyinyi mnacheza mpira kutokana na alama za nyakati.
Yaani alama ile ndio element za bingwa. Msimu una miezi karibia 10. Kuna nyakati ligi itabana, kuna wakati ligi itaachia. Ligi ikibana, unawezaje kuishi katika mazingira haya? Ndio sisi tunawafundisha watu. Nyakati hizi sio nyakati za kuburudisha watu, nyakati za kuburudisha msimamo. Unasogea katika nafasi pale pap, unakaa juu, alafu baadaye sasa pakipatikana muda unaanza kuburudisha. Kwa hiyo Yanga ni timu ya kila nyakati. Kuna wakati kuburudisha, kuna wakati itakuwa matokeo. Hiyo ndio Yanga Afrika hiyo.
Jana umeandika kuhusiana na Allan Okello
Ni kadhaa tu mbele Yesu. Wewe ni tarehe ngapi leo inshallah? 23. Hesabuni wiki 3 kutoka leo. Wiki 3 kutoka leo Allan Okello atakuwa na goli na assist. Na sio leo atakuwa na magoli na assist. Wiki 3 kutoka leo hesabuni. Asipotimiza yote hiyo ifuateni, itakuwa na zawadi ya kuwapa. Wiki 3 atakuwa na magoli na assist. Yote hesabuni, yote andikeni kwenye karatasi, anzeni kuhesabu. Siku 21 kutoka leo atakuwa na magoli na assist. Sio goli, magoli na assist. Sisi tunajua mpira, tunaangalia mpira kwa kesho ukoje. Tunaangalia kwa kukuja namna ambavyo niliwafundisha siku moja. Mchezaji akisajiliwa mpya akiwa anacheza nafasi ya ushambuliaji, usikize yeye kwa dhati ya kufunga, kwa sababu anapata huduma nyingi za mpira na yeye anadili na golikipa.
Lakini ukicheza nafasi ya ukeo, kuna wachezaji kama wanne watano bidi uwe nao. Sio kidogo overlap, kuna kiungo movement, striker uelewe kidogo, tayari wewe wameshaanza kuadapt. Haliko mbali goli lako. Inshallah, haliko mbali. Siku 21 anzeni kuhesabu. Ta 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 ta, mtakuja kunikumbuka maneno yangu.
Hapa ni kwenye ratiba ya bado mnacheza kibingwa. Lakini ratiba ilipokuwa mechi moja JKT pia kuna dabi. Dabi pia mnacheza kibingwa.
Sasa hivi tunacheza kwa ajili ya kupata matokeo ya pointi 3. Basi Yanga inaokota alama na ndio kipaumbele chetu kwa nyakati hizi. Tunakwenda kupata pointi 3 kwenye kila mchezo ambao tunakwenda. Ndio maandalizi ambayo tuko nayo. Masuala ya burudani tutafanya burudani mwisho wa msimu tutachukua ubingwa. Sasa hizi hapo tunaokota alama 3 kwenye kila mechi. Jitihada focus iko hapo. Wengine hao sio watu wajaja. Yaani kazi ya viongozi. Timu ishinde basi.
Kwa sababu mtu ambaye mnacheza naye hivi sasa anacheza na madoa burudani. Hii Simba
Tunaisubiri hiyo Amaan Complex. Haina shida.
naisubiri Simba
Hiyo si Simba ya Makisi hiyo? Tunaisubiri.
Afrika kwa sasa.
Si Simba hiyo ya Makisi mnasema Simba ni wa. Tunaisubiri hiyo Zanzibar, haina shida. Si wewe si mabusu, si unataka mabusu? Basi hamna shida. Hiyo Amaan Complex. Tutakutana inshallah. Ndio mtanamo leo.
Nimesema ndio Majampara.
Unajua shida ni moja. Watu wadogo ndio hawaelewi. Gereza lote la Nyapara, lakini muda wa kuoa saa 12 bwana akiwa anapita, wote mko ndani mmelala.
Hiyo Jampara
Wewe Nyapara, wewe mfungo wa kawaida, ile siku ya kwanza 12 ndio likisema wote mnazama ndani.
nyinyi mnakuwa jela.
Sisi ni wenyeji wa mtamamo pale. Saa 12 kile nakimbilia chumba chake. Mfungo la mbele na ngapi lipo? Ni wakati ngapi lipo? Wote kwa wamelala ndani mle. Hatuna haraka nao. Hao wana shida ya mabusu hao. Waambie tunakuja kwa mtanamo. Shida yao si mabusu. Hakuna shida. Sasa inshallah.
Sema pia kocha na mpira mgumu.
Kocha gani wa mpira mgumu?
Kocha wetu
Sasa huyo kocha kwetu yuko wapi na mtaalamu?
nani?
Uko ndani, huyu mtaalamu sana yule.
Kwamba mpira wake ni mgumu, mechi mbili.
Wewe kama haujawahi kucheza draft alafu ukapiga tutusa, huwezi kumuelewa huyu kocha. Nataka umecheza draft imepigwa na ushawahi kumpiga mtu tutusa, ndio utamuelewa wewe, au upige wewe ndio utamuelewa. Anacheza vibaya eh? Haya, sawa. Hakuna shida. Sasa tutakutana. Ni swala la muda tu.
Tunaondoka kuna mjengo uligusia pia huyu kama kocha labda ilifanya taarifa na kwamba kuna baadhi ya watu wamelipia pesa Yanga ya kuwatoa nyinyi mchezoni. Sasa jambo lile kwenye kitabu cha kama ile ya
Sahihi.
kwa nini unazungumza kitu kama hiyo na kwa nini
Sisi ni klabu kubwa, sisi ni kioo, sisi ni role model ya timu zote hapa Tanzania. Lazima tutazungumziwa, Yanga lazima itazungumziwa, yaani kitu cha kawaida. Sisi focus yetu ni nini? Ni kupata matokeo mazuri basi. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuingia kwenye mitego ya kubishana na watu. Hapo naweka tahadhari, watu nimeona naona naendelea. Tafadhali mimi sasa hivi nimekaa kimya kwa heshima ya taasisi. Taasisi imenipa mwongozo, tumekaa kimya. Akiniingia mtu maungoni, nitaivua Yanga, utakuja mbele, unatazungumza, utabaki Ali Kamwe. Kwa hiyo chonde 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 chonde, nimeambiwa nikae kimya kwa sababu ya taasisi. Naiheshimu sana klabu yangu ya Yanga. Ongeeni mnavyoongea, ikitokea ameingia mtu maungoni, taasisi nitaiweka pembeni, nitakuja kama Ali Shabani Kamwe ambaye amezaliwa Mbagala, tuzungumze kimtaani sasa. Kwa hiyo mnapozungumza wekeni kidogo angalizo. Nikukumbusha tu hilo.
Usione mpole sana.
Yaani nimekumbusha tu kama mimi hapa nimedhibitiwa na taasisi, sio kama mimi ni hivyo, hapana. Mimi sio mnyonge. Taasisi tu imenidhibiti kwamba wao usizungumze chochote, usijibu chochote, na mimi nimetii, nimekaa zangu kimya. Lakini tafadhali msiniingie maungoni. Mimi sikimbiliaji polisi, mimi najibu. Kwa hiyo sikimbiliaji polisi, tafadhali toeni maoni yenu, asiniingie mtu maungoni. Ukiniingia maungoni, nitaomba ruksa kwa viongozi na mimi nitakuja. Maana mimi sio mnyonge. Mimi sio, nimeweka tu angalizo hilo, ndugu zangu waandishi wa habari, niweke sawa. Tunamalizana. Yaani sasa sio waandishi mnauliza maswali kwa umbea umbea, yaani maswali hayanyooki, mnaweka maswali ya umbea umbea, hamfunguki.
Kasema jana, kasema jana nani? Kasema nini? Wewe sio bwana. Hebu mfuate maswali ya udaku udaku. Tunaongea na mwenyekiti wa wasemaji. Nyoka aliyesema nani? Kasema kuhusu nini? Kamsema nani? Ujue sasa madili nayo vipi? Hapo kasema jana, kasema nani? Jana amesema watu wengi duniani. Sio bwana? Nyoka mwandishi, acha maswala kudokoa dokoa. Nani kasema, kasema nini, kamsema nani? Ndio nini?
Nani Pia aliyekuwa
Nani kasema? Huyo wewe. Nyoka baba, nani kasema? Kasema nini, kamsema nani?
nasema kwamba wazungumze na watu ambao hawajabalee bado.
Sasa kwa kuniuliza kina nani? Si ndio bwana? Kama akasema hivyo muulize hao watu ni kina nani? Mara mimi nimesema hapa. Mimi zungumzeni maoni yenu mtu asingani. Kwa sababu mimi pia kama mtu kasema hivyo utakuwa mwandishi muulize huyo mtu ni nani? Si ndio bwana? Muulize bwana huyo mtu ni nani? Kama akanitaja mimi, wewe lete maiki hapo. Wao sio haramu. Bwana Ali Kamwe hajabalee, wewe lete maiki. Lete maiki. Ila kama akasema tu kuna watu, sasa huenda watu wako wengi Tanzania, mimi siwezi kujibu ile. Mimi nataka nijibu mtu ambaye amenisema bwana pale Ali Kamwe yuko hivi na hivi. Ile ndugu yangu bwana tunakesha.
Subiri mpaka anapotaja.
Yaani siku mkisikia mtu kanimeshe, asubuhi nyumbani kwangu Sinza kanigongeni. Bwana wamesema hivi, kitu wamesema hivi, nitafurahi. Lakini hivi hivi tu mtu anasema kuna mtu na mimi nawaambia chunguzeni kauli zao. Hiyo ndio wanaziweka mguu. Sasa najua kwa hiyo watu hivi. Hiyo simguse. Hiyo wewe utachanganyikiwa, simguse. Wanafunika hivi. Chap chap. Wewe umetulia hiyo. Ndio maana anasema kidume ambacho kinajiamini kitoke mbele na jina langu. Bana kitoke mbele ya Ally Kamwe hivi na hivi na hivi. Alafu kazungumza. Kwa sababu unajua mtu akizungumza tu perception ya watu wengi, maoni yanatolewa na watu wengi, huwezi kujibu maoni ya kila mtu. Ndio maana mimi siku nikawaambia sisi hatutajibu kunguni yoyote ile kwa sababu focus yetu ipo kwenye kuandaa timu. Ila mtu akija sasa macho makavu akanishambulia kama Ali Kamwe, tamjibu kama Ali Kamwe. Kama mtu anatoa maoni yake ya watu wengine kwamba kuna watu hawajafanya hivyo, hawajafanya watu wengi kweli, watu wengi nchi, kuna watu wengi kweli hawajabalehe, bado watoto. Wewe ndio unamzungumzia nani? Si ndio bwana? Kwa hiyo waandishi mjiepushe na habari za umbea umbea. Mtu akiongea jambo muulizeni, huyo mtu ni nani? Akimtaja unamfuata huyo mtu, hajamtaja endelea na shughuli zako. Mimi kuletea swali nyoka, bwana Zai kasema wewe hivi, wewe itabidi kwa Zai. Bali sipo. Si ndio bwana? Puuzeni habari za kudokoa dokoa. Mtu akiongea jambo muulizeni, ili jambo linamhusu nani? Kama linanihusu mimi nileteeni. Tulizungumza hata niwaambie niko kama mdini.
Wanazungumzia
Wanazunguka tu. Pale wewe wanajua huu moto.
sawa.
Huu moto wanaufahamu vizuri. Huu moto. Huu moto wanaufahamu. Huu moto wa kuutuliza labda unakuta nani? Kwa mbuya asubuhi ajipia mbuya huyo. Wewe kusema wewe huu moto. Ndio wewe chunguza vesi zote kwenye vita ya maneno. Mimi anazunguka kama mbuyu. Mimi sinajua najiepushaga, na maana mimi simsemaji mtu.
Na wewe mwenyewe unajikumbushaga sasa.
Mimi nawatania tu Simba kwa sababu ni haki yangu ya katiba kuwatania Simba, lakini sijawahi kumtania mtu. Na nikimtania mtu nikimkwaza leo nikosea nitamuomba msamaha. Ndio maana najiepusha na maneno na watu. Ila mtu akinigusa mimi kwa kunidhalilisha kufanya lolote, wanajua utaratibu wangu. Mimi ndio kijana ambaye nina sura mbili. Kwanza nina sura moja kama mtu wa protocol, mtu wa itifaki kinyoa, afu nina sura nyingine ya majaa kama mitatu. Kwa hiyo sura mbili ndio katika sabini na wewe. Ndio maana wanaelewa kwa tahadhari. Yule mtoto leo wewe mwangalieni. Kwa hiyo sasa hivi ndio kimya na watazama. Toeni maoni yenu, maoni ya Yanga toeni, hakuna shida. Ile Yanga haitajibu. Kama nilivyokuambia. Yanga haitajibu chochote, Yanga itafanya kazi zake. Ukiniingia mimi personal, Kisa hiyo.
Damaro.
Kisa kutoka Mwanza.
Nilio ndio wataka kuamini. Hapo wataka kuamini.
Kisa kutoka Mwanza na mjuzi kamtambulisha shehe alimpigia adhana Msukuma kutoka Mwanza. Shehe alimpigia adhana akanionyesha. Kutoka Tanzania. Kuna shehe alimwadhinia Muhammad Damaro. Kwa hiyo kutoka Mwanza.
Wao wanaongeongea huku waendelee.
Ndio tu. Ndio.
Pacome na Mzize ni hizi mechi mbili tu hapo wanaweza kufikia kuelekea dabi bado.
Ila dokta ameshaongea, dokta akiongea maana yake ni taarifa ya timu. Yeye atakapoongea taarifa ya timu, kwa hiyo tusubiri. Tusubiri, ndio akasema siku 10. Tusubiri.
Kumi ni mpaka
Yale na timu kubwa, hata kukosekana Pacome, kukosekana Dube, tutacheza.
Yanga ana kikosi kipana sana, cheza na timu yoyote, wala hakuna shida.
Sababu wao wanaamini Pacome tu ndio, wengi wao wanaamini Pacome ndio threat.
Wala sema hata akikosekana Pacome, jana si alipo simeshinda, chochote atashinda inshallah, hakuna shida. Ile angalizo, nakumbuka tena.
Eh?